Kwanza kamati ya mashindano haya ya Muungano iliwasiliana na mimi, bwana, mbona timu inafika fainali hatukuoni mwenyekiti? Nikawaambia nipo kidogo likizo, nimeenda Qatar nakula kidogo maisha huku, nasubiri jambo la Meja Jenerali Isamuhyo.
Ulikuwa Qatar?
Alikuwa Qatar, yes.
Sio Tanga.
Tanga? Duniani wawili wawili.
Ali wewe.
Duniani wawili wawili. Kama ulimuona mtu kama mimi Tanga, basi huyo mtu sio mimi.
Maana kile kindege kwa cha Tanga kile cha
Hapana, nilikuwa Qatar zai.
hata ipo hapo ulipiga Tanga.
Hip hop nilipiga nikatuma.
Sawa. Ah, Qatar.
Nilikodia studio moja kule Qatar, yes, nikaituma.
Oh,
Hongera.
Baada ya hapo sasa mashabiki wa Yanga wakanitumia sana message, kupigia sana simu, bwana, kama tumepoa poa huku, hakuna tena mzuka, watu wadogo huku wanatamba sana. Nikamwambia kwa hiyo tunaomba uje. Sasa mimi wana Yanga tena wakishanigia maelekezo, mimi ni nani niyapinge? Kwa hiyo nikakatisha likizo yangu, nikatua straight na Qatar Airways leo hapa na nikashindwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyotua ndivyo hivyo nikatoka pale airport nikaanza kazi ya kuizunguka Zanzibar. Nimetembea sana Zanzibar leo. Piga sana mziki hapa, piga sana madufu, tumetembea na mwisho tukaenda kule kwenye kuruka kule baharini. Watu wakawa wanabishana, huyu anaweza kuruka, hawezi. Nikamwambia tulieni, mimi ndo shughuli zangu. Yaani kama nisingezaliwa binadamu sasa ningekuwa naishi majini. Umeelewa eh? Basi nikamwambia pigeni nyuma, nikarudi nyuma nikaruka pale kwenye makachu karibia kabisa na boti zile.
Na msuli wako uje?
Yaani sio kuruka, nilipaa. Yes, niliruka, kwani nguo zimeloa hizi eh.
ulipa
Haujatoka msuli kwenye maji.
Hajatoka.
ila Zai.
Nimefungwa vizuri. Zai unajua ana maswali yake.
Hapana, msuli na maji ya nguvu.
Haujatoka. Si video amerekodi wale mtaona.
Aya, sawa.
Haya hukutoka, nilipaa afu nikaibuka nao.
Tutaziona. Ah.
Kwa hiyo nimeuchangamsha mji wa Zanzibar leo, kila mtu amejua kwamba kesho hapa kuna fainali inakwenda kupigwa, na ndio kazi yangu sasa mwenyekiti wa wasemaji. Nimetanguliza watoto wadogo mwanzo, kina Ibwe hapa, kina Zaka, kina Huseni Masanza, wamekuja wamepiga piga kelele. Sasa hivi ninapozungumza mimi na nyie, kesho watakuwa wamewasha TV zao wanaangalia fainali. Kwa hiyo nimekuja sasa kuongeza mvuto wa jambo lenyewe la kesho.
Huogopi kwa sababu tarehe 29 fainali ya Muungano, huku tarehe 3 kuna dabi, wewe unakuja na hizi heka heka zako,
Unajua sisi kama Yanga Afrika, narudia kusema tena, hakuna timu duniani Yanga tunaiogopa. Sisi Yanga tunaheshimu tu mpira, lakini hakuna timu tunaiogopa sisi kama Young Africans Sports Club. Iwe Simba, iwe Pamba, iwe Barcelona, iwe Bayern Munich. Hakuna timu tunayoihofia as long as ni timu za mpira wa miguu, quality itakwenda kuzungumza kwenye pitch. Kwa hiyo sisi hata hizi dabi zingepigwa 10 mfululizo, yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tungezicheza na tungepambana tushinde zote 10 mfululizo, kwa sababu uwezo huo tunao na quality hiyo tunao ya kudeliver. Kwa hiyo hatuna hofu. Na wana Yanga nimeona yani katikati hapa kama waandishi mmekuwa mkiwatisha hivi. Kama mmekuwa mkichambua tu upande mmoja kwamba nataka kulipa kisasi, mwaka huu, mwaka huu. Yani mmekuwa kama mnawapa hapa hofu hivyo wana Yanga. Niwaambie Yanga ndo ile ile. Hakuna kilichobadilika. Moto utakaowaka ndio utakaowaka tena na kesho. Yani hakuna kitakachopoa. Kwa hiyo sisi tuko tayari na Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe uhai, kesho tukaamke salama pale.
Ilikuwaje sasa ukatabiri kwamba pengine fainali mtacheza Young Africans na Mlandege au wao mlikuwa hamwataki?
Ule ulikuwa mtego. Ule ulikuwa mtego. No, ulikuwa mtego. Ilikuwa nimeseti mtego wajitutumue kwamba si hatuwezi kukimbia. Na ni kweli. Wanasemaga duniani plan vitu vyote, usiplan kitu chako na Mchaga. Panga mambo yako yote, usipange jambo lako na Mchaga. Selemani Mwalimu kawauza wenzie.
Kawachoma.
Yaani panga vitu vyako vyote maishani. Hii si Mchaga anajua.
Na anaelewa.
Usipange jambo ukamwamini Mchaga. Selemani Mwalimu ambaye ni Mchaga mwenzangu kawauza wenzie. Kafanyiwa sabu, kaambiwa kakae kati ya uwanja, kaenda kaweka. Hivi mlifuatilia ile mechi vizuri nyie? Baada ya goli kuingia, mashabiki ndo walishangilia. Viongozi wao wote wakawa wamejinamia.
Ali.
Anajua Sele katuponza. Lawama tena. Dabi sio mchezo nyie. Wewe dabi ukaifuata kichwa kichwa tu. Kwa hiyo zile sura zao mlizotazama nikaona tayari Sele, Sele,
Mbona kama unalana Sele?
sio kwamba walikuwa
Sele,
Mbona kama unalana
serious
Sele, Sele,
Sele?
uwezo.
Sele.
Sio kwamba wamefanya hivi ili kuja kuonyesha kwamba na nyinyi hawawezi kukimbia, kwa sababu hata Selemani wewe alisema watu mlikuwa mnasema Simba atakimbia.
Na mimi nitumie fursa hii kumshauri Selemani Mwalimu. Ni rafiki yangu na of course ni mkabila mwenzangu, kwa hiyo nampenda.
Watu wa kusini, wa kaskazini.
Embu acheze mpira Sele. Mambo ya mdomo haya atuachie sisi. Yani Sele pale klabu yake na wasemaji.
Acheze boli, asijitie kwenye katikati ya majadiliano. Mimi kama mkabila mwenzie najikaza mno kumbomoa. Yaani najikaza mno mwanangu Sele kwa sababu ndo mwanangu.
Unajikaza ngumu kumtetea Sele.
Lakini naona anapoelekea ni ngumu kumtetea. Sasa nimuombe ndugu yangu Sele, cheza tu boli. Maneno hebu yaache, sisi ndo kazi yetu. Hapo kuna msemaji wako mwache atangulie mbele. Maana sasa Sele kila mechi ikiisha anakuja mbele kujifanya kama anaitaka Yanga. Lile goli lake la offside hapa lisimdanganye kwamba Yanga anaimudu. Ajiandae vizuri, atoe pressure, aje acheze mechi yake, atakutana na kina Baka, mechi itakuwa nzuri inshallah.
Wamejipanga na wao pia kwamba safari hii kombe liko uwanjani, basi mechi ni mechi na hawaogopi.
Aha, tulileta watu kutoka Egypt pale kwa Mkapa. Kombe la RBC lilikuwa liko uwanjani na wakachukua mbili pale. Sio tukio la kwanza. Ndio maana nasema nyie kama mnawadanganya hivi, mnawaingiza sende na historia.
Wamesema tusiende na historia. Ahmed jana amesema tusiende na historia.
Kweli tusiende na historia. Twende na nini sasa?
Na hii iliko current event iliyopo.
Kwa hiyo hizi sita tulizowafunga tuziache. Yaani tusizungumze hizi sita. Wao wangeweza.
Wana ubora hivi sasa.
Wao wangeweza. Yaani wewe umpige sita Simba mara sita mfululizo usizungumze.
Wako bora sasa hivi.
Wao wangeweza kunyamaza. Yaani sisi hatuwezi kunyamaza. Hii yaani kwenye rekodi ishawekwa hii kwamba Yanga katika michezo 7 waliocheza na Simba, Simba aliambulia sare moja na goli moja la offside akafungwa mara sita. Yaani hiyo imebakia kwenye historia, hatuwezi kuacha kuizungumzia, itadumu milele na milele hiyo.
Wanasema wanaanza upya kwenye dabi hii na dabi inayofuata. Meja Jenerali Isamuhyo.
Hizo za nyuma wanazifuta.
Wafute wao, sisi tunazo. Sisi hatuwezi kuzifuta.
Wanaanza upya.
Sisi tunazo na ndo
Ali, mbona inaonekana kama unaamudu sana?
sasa shida yenu nyinyi ni moja. Hizi mara sita ambazo tumeshinda Yanga, hatukushinda kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha. Tulishinda kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hizo mechi. Kwa hiyo hata kesho tunakwenda kupambana kwa uwezo mkubwa kushinda pia na hiyo mechi. Wao wajiandae kama wanavyojiandaa, sio jukumu letu. Wao watakutana na Yanga Afrika kwenye pitch. Yaani uzuri ni kwamba game hii inaanza kupigwa hapa Guantanamo, tukimalizana hapa tuko kwenye boti moja, wakulia wanalia, wakufurahi wanafurahi, tunaenda jeshini. Yaani hakuna kupumzika. Ehe, tutapumzika tarehe 4 kuulizana ulivuna nini kwenye mbili?
Na jeshini.
Hapo ndo pabaya hapo.
Kusikitika kuambia mnaenda jeshini.
Alafu mnaona mlikuwa alafu message nyingi kweli, njoo zungumzie kuhusu uwanja. Sisi tulituma maombi TFF baada ya kuona bodi ya ligi, baada ya kuona kwamba tangazo la uwanja linachelewa, tukawaomba bodi ya ligi kama inawezekana pale Bunju tuende tukajenge tu majukwaa tupige mechi pale.
Bunju ipi ule uwanja wa mazoezi?
Uwanja wa mazoezi.
Mo Arena.
Yes, tuliwaandikia bodi ya ligi kwamba wanashindwa kutangaza uwanja, twende Bunju tukapige, tukatwange.
Ali.
Lakini nimewaelewa walivyochagua Meja Isamuhyo. Kimsingi Benjamin Mkapa imefungwa. Unajua hata mechi ya kwanza, ninyi wachambuzi na waandishi baadhi yenu mna twist hiyo story. Hata mechi ya kwanza iliyopigwa New Amaan Complex, uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa na shughuli. Ule uwanja sio wa Simba, sio wa Yanga jamani, tuelewane hili jambo. Ule uwanja ni uwanja wa serikali. Hata wewe zao ukitaka kuolewa unaweza kuukodi ule uwanja ufanye harusi yako pale. Sio, unaona vizuri eh? Au ndoa iko mbali?
Mbali sana.
Nimezungumza vitu visivyowezekana.
Haviwezi.
Ni uwanja wa serikali ambao unakodishwa na mtu yoyote, sio mali ya Simba, sio mali ya Yanga. Kwa hiyo sisi wakati wa mechi yetu uwanja ulikuwa umekodiwa na shughuli nyingine. Tukaambiwa hamwezi kucheza, ratiba bodi ya ligi haisogezwa mbele, Yanga tafuteni uwanja, tukaja hapa New Amaan Complex. Wenzetu pia wamekwenda, uwanja umefungwa, una matengenezo. Wakatafuta uwanja mwingine wakaona waendelee Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo hakuna kibaya.
Mko tayari?
Sisi ule uwanja ni uwanja mzuri. Pichi ni safi na kila kitu.
Hamna shaka.
Na uzuri pale jeshini sasa pale hakuna michezo ya kufikia na kufukua pale.
Eti
Ulinzi umeimarishwa.
Ndio sisi Yanga tulichofurahi. Yaani katika uchaguzi wao wamechagua pia kwenye uchaguzi wetu sisi. Tulikuwa tunaomba dua wachague uwanja ambao itakuwa ngumu kufikia na kufukua. Wameenda jeshini pale.
Ali
Pale asubuhi salute, mguu pande, jioni mguu sawa. Utaingia wapi?
mnaondoka.
Yaani utaingilia wapi ukamwage vitu pale? Asubuhi mguu sawa.
Wao si ndio wenyeji wameuzoea.
Wenyeji wa kwao.
Wanashinda kule kule karibu.
Wakishinda karibu.
Uwanja wao.
Ndio kitu mnadanganyana ni. Pale ule uwanja wa nani ule?
Wa JKT, wa jeshi.
JKT si jeshi. Kwa jeshi lote Simba lile. Yaani jeshi lote Simba lile, jeshi lote lile.
Wasemaje?
Nataka kusema kwamba ule uwanja wa jeshi
Kwamba hata wao hawana mamlaka.
wakijua huku. Sisi tunajua, tukutane Isamuhyo.
Nyuma. Ali, kiuhalisia sasa, hali ya kikosi ikoje, morali, lakini pia tumeona viongozi wamekuja, Arafat Haji, Engineer Hersi, wewe umetia timu hapa kwamba mko serious na kombe mnalitaka.
Yeah. Yeah, sisi tuko serious. Na kila mchezo ambao tunakwenda kucheza tunafahamu ni Kariakoo Derby yenye msisimko tofauti.
Ina timu moja ambayo ni kubwa na ina timu moja ambayo ni mnyonge kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo msisimko wake, mmoja anataka kuendeleza ukubwa wake na mmoja anataka kufuta unyonge. Kwa hiyo hiyo pekee imetupa sababu sisi hata kama kusingekuwa na kombe kesho, tukapambane tushinde mchezo kwa ajili ya kuendeleza ukubwa wetu. Unajua mechi ya kwanza ukiangalia vizuri ambayo tulicheza New Amaan Complex, kitu pekee ambacho tuliwaachia wenzetu na wakanufaika nacho, maana manufaa makubwa ya Simba ni kupata sare. Kitu pekee ambacho walinufaika nacho siku ile, tuliwaacha wakawa na confidence kubwa, afu sisi tukaingia kawaida tu, tukaingia nomo. Kwa hiyo wakatushtua pale uwanjani, wakaanza na tempo ya juu, wakakimbia sana, lakini bahati mbaya hawakuweza kufunga goli. Sasa mechi hii tumewaambia kina Duke Oga Abuya, tumemwambia Damaro, ikibidi kufa, ikibidi kufa kafie kesho uwanjani, wana Yanga tutakuzika, kwa sababu tunataka heshima. Tumewaeleza clear kwamba hatutaki maneno haya yanayozungumzwa.
Hamtaki zile dharau tena.
Maana kuna mtu kasema kwamba walikuwa wanaangalia mechi wakawa wanaomba dua na Yanga tulivyomfunga Azam wakashangilia.
Fanya sherehe.
Hiyo kauli imetufikia na tukawaambia wachezaji hizi dharau inabidi zifike mwisho.
Wafanya sherehe.
Mtu kama unampiga akomi, piga tena. Kwa hiyo tumwambie wachezaji wote wote, mwambie Maxi ile ya Azam kafanye mara 4 yake. Twendeni mkajitoe, kwa sababu wana Yanga sio kwamba wameridhika na kumfunga Simba mara 6. Nataka tumfunge hata mara 50 ikiwezekana. Na jukumu hilo ni la kwenu nyie. Dabi kile inavyoitwa leo ni mchezo mpya, tukapambane tushinde. Mechi iliyopita ile hatutaki ajirudie tena, yani ule ubaridi ubaridi ule, tuachie mpira hakuna. Ndio maana tumwambie ikibidi mtu afe, afe kesho uwanjani, tutakwenda kumzika kama shujaa wa Yanga, tutasherehekea ubingwa wetu. Tunataka wakapambane 100%. Hakuna mambo tena ya nini, hakuna. Tunataka ubingwa na tutakwenda kuupambania kwenye pitch inshallah.
Kwa wachambuzi wamalize maneno yao leo usiku.
Kwanza ameanza kubadilika baada ya alafu unajua siku ile bwana Simba alivyomfunga Mlandege, yani imechambuliwa kama Simba akatoka kumfunga Al Ahly.
Mkasaulika nyie mnamtoa Azam.
Yani timu iko nafasi ya 13 ligi ya Zanzibar. Nafasi ya 10 na 12 nafikiri upo huko.
Nafasi ya sita, ya sita saba.
12. Mlandege.
Saba.
Subirini hapa.
Labda kama kashuka juzi.
Subirini, mnaanza uongo hapa.
6 7.
Ngoja tu, si tunajilizisha?
Sio uongo. Eti nafasi ya 7.
Hamtaki tujilizishe? Si tunajilizisha?
Sawa.
Tulieni hapa. Mbona mnakuwa mna wasiwasi?
Kidogo wachambuzi.
Nafasi ya 13 tena.
Tulieni hapa. Msimamo uko wapi? Msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar huu hapa.
Mlandege nafasi ya 7.
Mlandege nafasi ya 12 ni Mafunzo.
Mafunzo ya timu ya mwanzo walicheza nao.
Kwa hiyo wamecheza mtu wa 12 wakamtoa na mtu wa 7.
7.
Yaani top 4 ya timu bora za Zanzibar msimu huu Mlandege na Mafunzo hawapo. Ndio watu wao wametolewa na nyie mmechambua kama ni Barcelona fulani hivi. Yaani, sasa kesho ndio siku ya haki.
Bana.
Tunakwenda kukutana. Tunakwenda kukutana vizuri. Mungu ametujalia uhai, afya njema. Njooni kesho mpate vitu vya kuchambua.
Wanasema hivi, basi gea.
Kesho Shadrack Boka yupo Mayday.
Walimu walikuwa wanapishana hapa, inatoa tafsiri gani kwanza kwenu nyinyi Young Africans? Kwa tunaona upande wa Young Africans walimu walikuja hapa.
Unajua kuna discussions zilikuwa zinaendelea muda. Na ni vitu vya kipuuzi sana hivi ambavyo inabidi niviwekee mkazo. Simba wamekuwa na tabia moja ya hovyo sana ya kutengeneza pressure kwa waamuzi kwenye kila mchezo ambao wanakwenda kucheza na Yanga. Na juzi ndugu yangu Ahmed Ally ametoa kauli moja ya hovyo sana kwenye mpira kusema kwamba mwamuzi akikataa goli letu ndio watajua sisi ujinga wetu ukoje, sijui vitu kama hivyo, sijui consequences zake zitakuwa kubwa sana. Ni kauli ambayo haina maana. Kwa hiyo kumekuwa na pressure kubwa sana ya waamuzi. Hawa watu wameilia waamuzi wa nje wakaja wao kutoka Misri na tukawafunga vile vile, si ndio bwana? Wametaka sio mwamuzi gani apumzike, kaja mwingine tumewafunga vile vile. Kwa hiyo issue sio waamuzi, issue ni uwezo wenu. Ndio maana hata hii nimesikia kwa Dar es Salaam mwamuzi anakuja kutoka Morocco. Mimi nimefurahi.
Umefurahi?
Wallahi nimefurahi, yani moyo wangu umekuwa na amani kwa sababu tunataka mechi ichezwe tuwashone kama ile ya Misri. Yaani watoke wapigane wenyewe, wasitafute mtu wa kufanyaje, wa kumsingizia. Hii ni tabia ambayo hatutaki kuichekea. Waamuzi ndio wale, yani waamuzi katangazwa mechi.
Bado.
Bado umetangazwa.
Wa huku.
Nani? Sijui, lakini palikuwa pana hizo. Msomali. Haya, eti Kisugu bado. Haya, Kisugu eti anaamka naye Kisugu na nyie mnampelekea mic eti Kisugu anasema yule refa si Msomali ni mshabiki wa Yanga tawi. Kweli kabisa na nyie mnapost yani kama ni habari.
Mtu wa hovyo tu kwanza nauli ya kuja kakosa. Nauli ya kuja huku nini ukakosa Kisugu kaniomba mimi asubuhi.
Alafu Kisugu line yako ujue.
Subiri. Kisugu nauli ana. Ngoja yuko wapi hapa?
Line yake kabisa.
Ali una moyo yani.
Mtu wa ovyo yule Kisugu anakuja eti anasema kwamba Mikoi Kisugu yuko wapi hapa?
Kwa kakucheki line yake.
Asubuhi.
Kwenye search hapo.
Nikamwambia Ali Mikoi huyu hapa.
Umemtumia?
Tumia shilingi ngapi?
Hana nauli ya kuja.
Shilingi ngapi hiyo?
50,000.
Mtu yuko zake Tandale anaanza kuponda waamuzi. Tandale kakaa pale. Waamuzi wale bwana wa kule nauli na kamaliza kuongea, bwana Ali mfanyie mpango nifike Zanzibar. Nikamwambia haya umeponda waamuzi.
Ali.
Haya huku sasa unakujaje?
Na umempa.
Alimpa sasa mimi si mtu muungwana.
Anasemaga line yake.
Mimi ni mtu muungwana. Najua wengi wana njaa.
Lakini ndio umempasua hewani.
Wengi wana shida. Kuna shida? Kama ame mind asiniombe tena.
Au akurudishie.
Nirudishie.
Arudishe.
Tabia hii sio nzuri, nawaambia. Kuwataki waamuzi, yani mpaka mashabiki wa kawaida anaweza mwamuzi jina akamtaja na akamponda na watu mkachukua, sio sawa. Tuwapeni uhuru awe kamati ya muungano wachague mwamuzi yoyote. Na mimi wanapenda muungano pia, hata kama angetoka Oman wangemleta. Kama muda ungekuwepo, hata angetoka Oman kokote, yani basi nimetoka kuongea mcha kama hiyo kitu inawasumbua basi ichague wao.
Ila wao walisema wajichague wenyewe, Ahmed akae pale nani.
Ndio nimesema yani kama hiyo kitu cha waamuzi kinawasumbua, kamati ya muungano sio wako wapi katibu? Ningemuomba awape fursa wao kuchagua. Bwana Ahmed unaweza kukimbia dakika 90 tukupe filimbi. Waambie. Bwana nani mzee Magoli unaweza kidogo kusha kibendera. Wape yani kwa nini tuwe tuna mjadala mikubwa ya waamuzi? Yaani tunaacha kujadili mchezo utamu wake na nini? Tunajadili vitu vya ovyo ovyo tu. Wachague wao basi. Yaani wangewapelekea makaratasi, pangeni nyinyi mnataka achezeshe, Yanga tuko tayari. Sisi yote tuwachezesha tu. Sisi tunaamini tuna timu. Wewe lile depu umeliona lile depu lile. Lile depu umeliona lishapona liko vizuri.
Okello pasi zake.
Kuna mtu alisema Okello angekuja kucheza ndanda.
Kwanza ndo MVP wa haya mashindano, Allan Okello.
Yeah.
Definitely. Ndio paka MVP wa hii tournament ni Allan Okello.
Dube anaongoza pia kwa goli 3.
Sio mimi. Yaani utampa nani mwingine?
Namba zinaongea.
Yaani nani mwingine utampa kama mashindano sio tu namba. Hizo assist za offside hizo jamani, ndio timu nafasi ya 7. Hivi ndio inaongea nafasi ya 12.
Sasa ndio
Assist kapigwa mtu na Azam.
wanaenda hapo kwenye ushindani sasa.
Ndio nakwambia mechi na Azam, mechi dume. Starboy kageuka kachukua hapa kampa Dube. Ya pili kampa Dube, Dube kampa Max Kamba.
Walichambua sana.
Hamtoshangazwa na kuona award inaenda sehemu nyingine.
Itatushangaza kama ataibuka, yani bila kujalisha nini inatokea kesho. MVP wa hii tournament ni Allan Starboy Okello. Top scorer ni Prince Mpumelelo Dube. Hakuna discussion.
Nashukuru.
Ila mwisho na kama jamani, naombeni na nyie waambieni kama wana orodha ya waamuzi nzuri wawasilishe kwa kamati hapa ya waamuzi tafadhali.
Ali tukushukuru. Waje nayo.
Kama Ahmed anaona taa kile kitambi kishapungua na anaweza kukimbia dakika 90, awai filimbi mapema.
Nyie hamna wasi.
Sisi hatuna kabisa, yani sisi wewe ili timu hivi nye si umeona kidogo training watu wamenuna wote.
Ali.
Yes, mechi tunaitaka hii.
Wanasema hata zile video za leo watazitumia
Ali.
Zipi?
kesho, hizi ambazo uko na wakati unakuja Zanzibar
Unafanya manchonjo yani kaeka nyingi, peleka peleka nyingi.
Mm,
wazitumie eti yani mechi ikiisha.
Baada ya mechi.
Mechi kisha waambie nitawatumia hizo.
Moment.